Bwana asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa JEM Gospel Online TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatumaini wewe ni mzima wa afya na Mungu amekuwa pamoja na wewe kwenye hizi siku chache ambazo hatujakuwa pamoja. Nina uhakika Mungu amekulinda na kukutunza. Na siku ya leo basi nimekuja mbele yako tena kwa ajili ya maneno ya Mungu machache ambayo nina uhakika kwa sehemu moja au nyingine yataenda kutujenga na kututoa hatua moja kwenda ingine, na tutauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Basi kabla ya kuanza kushiriki neno la Mungu pamoja na wewe, tutaenda kumshukuru Mungu, na nina uhakika basi atatusaidia kuelewa na kufundisha sawasawa na mapenzi yake. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambapo tunaenda kujifunza maneno yako. Ninaomba ukafungue fahamu zangu na za msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ili akalifahamu neno lako na mimi nikaweze kulifundisha sawasawa na mapenzi yako, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi leo tutaenda kujifunza neno la Mungu kuhusiana na kulisikia neno la Mungu, kwa sababu sisi ni Wakristo na ili tuweze kufanikiwa vizuri kwenye maisha yetu ni vizuri tukasikia Mungu anasema nini kwenye maisha yetu kupitia neno lake, na tutakaposikiliza vizuri, nina uhakika maisha yetu yataenda kubadilika kutoka hatua moja kwenda ingine, na tutauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu kwa viwango visivyo vya kawaida kabisa. Basi ukisoma neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 11 mpaka wa 12, Biblia inatuambia tena, neno la Bwana likanijia na kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlonzi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona, Mungu anasema na Yeremia anamwambia unaona nini? Yeremia anasema naona ufito wa mlonzi. Mungu anamwambia ndivyo ninavyoliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Sasa neno la Mungu kwenye maisha yetu ni muhimu sana, kwa sababu hilo ndilo ambalo Mungu analiangalia ili apate kulitimiza kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie kwamba tunahitaji mafanikio, ni lazima tujue neno la Mungu linasema nini kuhusiana na mafanikio. Tunahitaji afya, ni lazima tujue neno la Mungu linasema nini kuhusiana na afya. Tunahitaji amani, lazima tujue neno la Mungu linasema nini kuhusiana na amani. Tunahitaji mafanikio, tunahitaji afya, tunahitaji utulivu, tunahitaji furaha, tunahitaji mambo kadha wa kadha ambayo yametuzunguka kwenye maisha yetu. Sasa tunapolisikia neno la Mungu na kulifata na kulishika, lile neno la Mungu linakuwa ndani ya maisha yetu, halafu tunaishi kama linavyosema, halafu yale tunayoyataka yanatokea kwenye maisha yetu kwa sababu tumelisikia neno la Mungu. Mungu atusaidie. Sasa tunapoishi bila kulifata neno la Mungu linasema nini, ni changamoto sana. Tunapoishi kwa kufuata dunia inasema nini, wanadamu wanasema nini, ndugu wanasema nini, marafiki wanasema nini, haiwezi kutufanya tuishi maisha yale Mungu anayotaka. Lakini tunaporudi kwenye neno la Mungu alafu tukaishi kama vile neno la Mungu linavyotaka, nina uhakika maisha yetu yatakuwa ya tofauti sana. Mungu atusaidie. Nina uhakika kila ambalo tunalifanya litakuwa tofauti na watu wengine, kwa sababu tunasikia vile Mungu anavyosema kwenye neno lake. Mungu atusaidie. Na yeye anasema analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hata kuangalia kwamba we unataka kitu fulani na umekosa, anachokiangalia, je, umekaa kwenye neno ili akubariki, ili akupe amani, ili akupe furaha, ili akupe mme, ili akupe mtoto, ili akupe chochote unachokitaka, kwa sababu umekaa katika neno lake. Mungu atusaidie. Lakini ukikaa nje ya neno na kusikiliza mambo ambayo yanaharibu ufahamu, yanavuruga mtazamo, Mungu atusaidie, huwezi kupokea.
Lakini utakapokaa ndani ya neno, hata kama wanadamu watasema nini, lakini maadamu wewe umekaa ndani ya neno la Mungu, alafu unalifata, alafu unalitii, haijalishi hao watu watasema nini, chochote watakachokisema kwenye maisha yako hakiwezi kutokea, kwa sababu tayari wewe uko ndani ya neno la Mungu na unalifata. Na Mungu hapo utambana, kwa sababu utamwambia Mungu, ulisema nikifanya hivi na hivi, lile ninalolitaka litatokea. Na kwa sababu yeye ni mwaminifu, anasema akisema neno lake lazima alitimize. Mungu atusaidie kwamba atalitimiza. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo kuwa makini sana kulifata neno la Mungu, kuwa makini sana kulitii, kuwa makini sana kulitendea kazi, kwa sababu yeye ndo analiangalia hilo. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kama alisema amekusamehe, watu wengine wanaweza wasiwe wanaelewa kwamba Mungu amekusamehe, lakini yeye amesema amekusamehe. Sikiliza lile neno, alafu tembea kama anavyotaka. Ule msamaha utatembea na wewe. Akisema atakubariki, fata neno lake, na katika kufata lile neno lake baraka za Mungu zitakuwa pamoja na wewe. Akisema atakupa furaha, akisema atakupa amani, akisema atakupa utulivu, kupitia neno lake utakapoliangalia kwa bidii sana, yale mambo yanaenda kutokea kwenye maisha yako. Mungu atusaidie. Haijalishi kila mtu anaweza akaongea chake, mwingine akahubiri hivi, mwingine akasema hivi, lakini wewe fata neno la Mungu vile linataka, fata vile Mungu anataka, utauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kusoma kile kitabu cha Yakobo 1:22 mpaka 25, anasema lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anaijiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji na msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Sio, unanielewa sasa? Kwa hiyo anasema tuwe wasikiaji wa neno, tuwe wasikiaji wa neno na watendaji wa neno. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Tuwe wasikiaji wa neno na watendaji wa neno, kwa sababu hapo ndipo kuna msaada kwa Mkristo. Anasema unapokuwa msikiaji tu wa neno na si mtendaji wa neno, ni sawa na mtu anayeenda kwenye kioo halafu anajitazama, halafu matokeo yake anajiona jinsi alivyo, zile kasoro zake, zile tabia, kwa sababu neno linaweza likasema na wewe kwamba kuna tabia unapaswa kuzirekebisha, kuna mambo ambayo unapaswa kuyaweka sawa, lakini neno la Mungu ukijiangalia ukaona una kasoro, halafu ukaondoka usiende kurekebisha ile kasoro, unakuwa ni mtu ambaye si sahihi. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Lakini anasema unapolisikia neno halafu unalitenda, anasema kwenye ile sura mstari wa 25 anasema lakini aliitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Mungu atusaidie. Kwamba ukasikia neno la Mungu afu ukakaa ndani ya neno la Mungu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Wewe utakuwa heri kwenye biashara, utakuwa heri kwenye amani, utakuwa heri kwenye utulivu, utakuwa heri kwenye uponyaji, utakuwa heri kwenye kila eneo la maisha yako, kwa sababu umelisikia neno la Mungu na umelifata. Mungu atusaidie. Kwa hiyo utendaji wako wote utakuwa salama. Mungu atusaidie. Sasa neno la Mungu ni kama kioo, unapolikaribia linakuangalia, linaona una uhitaji labda wa mchumba, una uhitaji labda wa mke, una uhitaji labda wa mtoto, halafu linakuambia kuna jambo hili na hili kwenye kile kioo, unatakiwa ukalirekebishe. Utakaporudi sasa kwenda kulirekebisha kwamba unahitaji mafanikio, ukarudi kwenda kurekebisha, Mungu anakufanyia. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tuwe wasikiaji wa neno, tuwe watendaji wa neno. Mungu atusaidie. Kwa sababu hiyo basi tunaweza tukafanikiwa sana, tunaweza tukauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu kwa viwango visivyo vya kawaida, kwa sababu neno la Mungu ni kweli.
Mungu atusaidie. Neno la Mungu ni thabiti. Alichokisema ni, anasema nilichokisema ni lazima nitakilitimiza. Mungu atusaidie kwamba akisema utabarikiwa, utabarikiwa, haijalishi uchumi kwa sasa hivi dunia inauzungumziaje, lakini maadamu Yesu Kristo amesema utabarikiwa, utafanikiwa, lazima utafanikiwa. Haijalishi uko kwenye hali gani ya udhaifu, unapoanza kukiri na kusema we ni mzima, unapoanza kukiri na kusema we una afya kama neno la Mungu linavyosema, automatically maisha yako hayawezi kuwa kama yalivyokuwa. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Ni lazima utakuwa tu na mabadiliko kwa sababu umelisikia neno la Mungu na ukalitendea kazi. Mungu atusaidie. Soma kile kitabu cha Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari ule wa 19, anasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Bwana asifiwe. Sasa unaona neno la Mungu ni unabii. Mungu atusaidie kwamba maisha yetu unaweza ukaja kulisikia neno la Mungu halafu ukasikia maisha yako yanaelezewa kupitia neno la Mungu. Sasa unatakiwa utege sikio lako ujue huyu ni Mungu anasema na mimi, na kama huyu ni Mungu anasema na mimi, natakiwa kurekebisha yale ambayo yalikuwa si sahihi kwenye maisha yangu. Mungu atusaidie. Tunaweza tukasikiliza nabii tofauti tofauti, lakini Biblia inatuambia neno la Mungu ni unabii. Bwana asifiwe. Kwamba linaweza likatoa unabii kuhusiana na mafanikio, fanya hivi fanya hivi ili ufanikiwe. Linaweza likatoa unabii kuhusiana na amani, fanya hivi fanya hivi ili uwe na amani. Linaweza likatoa unabii kuhusiana na kuwa mtiifu, fanya hivi ili uwe mtiifu. Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunapolifuata neno la Mungu, tunapolitii, tunapoliangalia sana, Mungu atusaidie, ile nuru ya wokovu inazuka kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kwa hiyo ni vizuri we kama Mkristo uhakikishe neno la Mungu unalifata, linazungumza nini. Tafuta kwa bidii, jifunze kwa bidii, soma neno la Mungu, tafakari maneno ya Mungu. Mungu akusaidie. Na utakapofanya hivyo itakusaidia sana kuwa Mkristo imara ambaye utawasaidia na wengine, na wengine watajifunza kupitia wewe, na utukufu wa Mungu utakuwa kwenye maisha yako. Mungu akusaidie. Sasa mimi leo sina mengi, ni haya machache tu nimekuletea kwa kifupi sana, ili uhakikishe unalitazama neno la Mungu, ili utakapofanikiwa vizuri basi uwasaidie na wengine kujifunza. Mungu atusaidie. Basi kama ulikuwa umechelewa sana kulifata neno la Mungu, na kushauri lifate neno la Mungu, litii neno la Mungu, rudi kuwa kaa kwenye nafasi yako kama Mkristo, na utauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako kwa viwango visivyo vya kawaida, na utashuhudia matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako kwa viwango visivyo vya kawaida. Usiwatazame watu, mtazame Mungu anasema nini, halafu kaa humo kwenye hilo neno, tembea nalo. Halafu wale wanaokusema, wanaokufikiria vibaya, wanaokuwazia mabaya watakufata nyuma, kwa sababu wewe umemfata Yesu Kristo na kuliangalia neno lake na kulitimiza, na maisha yako hayatakuwa kama yalivyowahi kuwa. Basi Mungu akubariki na kutakia wakati mzuri, uwe na amani na furaha. Utaenda kuomba maombi machache na nina uhakika kwa maombi haya utaenda kutoka hatua moja na kwenda ingine. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Asante kwa sababu amelisikia neno hili na ameamua kulitendea kazi. Ninaomba ukamwezeshe akatembee kama vile unavyotaka katika jina la Yesu Kristo, ili akayaone matendo makuu ya Mungu na uweza wa kimungu juu yake katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi kama unafuatilia channel hii ni jambo zuri na la kupendeza sana. Unaweza ukalike, ukacomment, ukashare au ukasubscribe, na kwa kufanya hivyo kwa pamoja tutakuwa tumepeleka injili ya Mungu mbele, na nina uhakika tutabarikiwa na kuona utukufu wa Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida kwenye maisha yetu. Basi Mungu akubariki na kutakia wakati mzuri. Kwa heri na asante.